إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، يقول الحق تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Tafsiri ya aya hii ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kila nafsi itaonja mauti. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na hakika mtakamilishiwa malipo ya amali zenu siku ya Kiyama. Sasa mtu ambaye atawekwa mbali na moto na kuingizwa peponi, huyu ndiye atakayefuzu na kufaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya ulimwengu isipokuwa ni starehe za udanganyifu. Aya hii يقول العلامة الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله katika tafsiri ya aya hii يقول: هذه الآية الكريمة فيها التزهيد في الدنيا بفنائها وعدم بقائها، وأنها متاع الغرور تفتن بزخرفها وتخدع بغرورها وتغر بمحاسنها، ثم هي منتقلة ومنتقل عنها إلى دار القرار التي توفى فيها النفوس ما عملت في هذه الدار من خير وشر. Anasema Sheikh Abdurrahman Saadi kwamba aya hii ndani yake kuna kuupa nyongo ulimwengu, kwa sababu ulimwengu ni kitu cha kumalizika, ulimwengu haubakii, na kwamba ulimwengu ni starehe za udanganyifu, halafu ulimwengu unamalizika, watu wanakwenda kwenye nyumba ya utulivu, nyumba ambayo nafsi zitalipwa yale zilizofanya ulimwenguni, iwe ni mambo ya kheri au ya shari. Thumma qala ta'ala: faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Yaqulu Sheikh As-Sa'di rahimahullah: hadha alladhi faz hasala lahu min al-ajri al-'azim, وذلك بالنجاة من العذاب الأليم والوصول إلى جنات النعيم التي فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر.
Roho zitalipwa, nafsi zitalipwa kila lililofanya ulimwenguni. Kisha watu watakwenda kwenye jannati naim. Baada ya kuepushwa na moto, watu hao watapelekwa kwenye pepo za neema ambazo fiha ma la ainun ra'at, hakuna jicho lililoona starehe hizo, wala sikio lililosikia, wala kupita katika mawazo ya mtu starehe za peponi. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu si wa kushughulisha watu. Ulimwengu ni kitu cha kumalizika. Isiwe mtu ndiyo shughuluhu shaghil fi dunya, isiwe mtu kwamba hamuhu dunya, hamu yake yote ni ulimwengu, hana haja na akhera, kwamba ndiyo amefika ulimwenguni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akikashifu ulimwengu, yakulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mali walidunya ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, nina mimi na ulimwengu, mimi na ulimwengu ni kama mtu aliyepanda mnyama wake halafu akapumzika katika kivuli chini ya mti, kisha akaondoka akauacha pale pale mti ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofananisha ulimwengu ni kama mti, kwamba mtu anaondoka na kuuacha mti ule. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal hadithu fi sahihain, yaqulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma ana fi dunya, asema inna ad-dunya wal akhirah kamathali ma yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yam falyanzur bima tarji'. Mfano wa ulimwengu na akhira ni kama mmoja wenu anavyotia kidole chake ndani ya bahari, halafu akikitoa aangalie kinarudi na nini kidole kile, kitachukua sehemu gani ya bahari ile kile kidole, hakichukui chochote. Ndiyo ulimwengu, ndugu zangu Waislamu. Ulimwengu si lolote, si chochote. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yaqul inna ad-dunya qad irtahalat mudbira wa inna al-akhirah qad irtahalat muqbila wa likulli minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i ad-dunya wa inna al-yawma 'amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala 'amal. Ali ibn Abi Talib anasema dunia, inna dunya qad irtahalat mudbira, dunia inajitayarisha kuondoka. Wa inna al-akhirah qad irtahalat muqbila, na akhira inajitayarisha kuja. Walikulli minhuma banun, kila moja katika ulimwengu na akhira ina watoto. Fakunu min abna'il akhirah wala takunu min abna'i dunya, kuweni katika watoto wa akhira, msiwe katika watoto wa dunia. Wa innal yawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Leo ni amal, hakuna hisabu leo, lakini kesho kuna hisabu, hakuna amal. Kwa hiyo ulimwenguni watu wanapita, ulimwenguni watu wanapita. Akhira ndiyo darul qarar. Ulimwenguni ni starehe za udanganyifu, akhira ndiyo kuna starehe za uhakika. Al-Imam Shafi'i rahimahullah yaqul inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha lujjatan Yani laysat lihayyin sakana, laysat lihayyin watana, ja'aluha lujja wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Inna lillahi ibadan futana. Allah subhanahu wa ta'ala ana waja wema werevu. Talaqu dunya wa khafu alfitana, wameitaliki dunia, wameitaliki dunia kama vile mume anavyomwacha mke wake, ndio wao walivyoiacha hii dunia. Talaqu dunya, wameiwacha ulimwengu, wakaupa ulimwengu talaka tatu. Wa khafu alfitana, wakaogopa fitna za huu ulimwengu. Nadharu fiha, waliangalia katika ulimwengu, walipojua kwamba hapa ulimwenguni si mahali pa kuishi. Ja'aluha lujja, walifanya ulimwengu ni mkondo wa bahari. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakafanya amali njema ni jahazi la kupitia katika mkondo huu. Ndugu zangu Waislamu, tukio lililotokea wiki iliyopita, hadithatul jamarat, tukio la mahujaji kusukumana na kuuana wiki iliyopita katika Eid al-Adha, ni tukio la kusikitisha. Ndugu zangu Waislamu, hakuna Muislamu ambaye hakusikitika kitendo kile kilichofanywa na Waislamu wenyewe kwa wenyewe wakauana. Ni kitendo ambacho hakijatokea, Waislamu kuuana wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya ibada ile ya haji. Ni tukio la kusikitisha ndugu zangu Waislamu. Na naomba Waislamu wawache propaganda za Mashia kwamba tukio lile sababu ni serikali na dola la Saudia ndio limesababisha Waislamu wakauana. Watu wawache propaganda hizi. Ni propaganda za urongo, ni urongo wa Mashia, bali kuna habari wao Mashia ndio waliosababisha. Kuna habari ambazo bado hazijathibitishwa kwamba wao Mashia ndio waliothibitisha, waliosababisha tukio lile Waislamu wakauana. Ndugu zangu Waislamu, tukio lile kuna watu wamepoteza ndugu zao, kuna watu wamepoteza waume zao, kuna watu wamepoteza wake zao, kuna watu wamepoteza watoto wao. Kwa vyovyote itakavyokuwa, wale waliofiliwa wajibu wao ni kufanya subra na kuridhia qada'ullahi wa qadarihi, kuridhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, imepita kwamba mahujaji wale wafe pale. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum, ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitab min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema msiba wowote unaotokea katika ardhi au katika nafsi zenu hautokei isipokuwa umeandikwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lawhul mahfudh. Tayari msiba ule umeandikwa kwamba utatokea, min qabli an nabra'aha, kabla ya kuumba msiba ule tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshakadiria. Inna dhalika ala Allah yasir likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tayari kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala imepita kwa mahujaji wale wafe pale mahali pale patukufu. Kwa hiyo wale waliofiliwa ni wajibu wao kufanya subra na kuridhia kadari hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wataraji malipo makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaahidi waliofiliwa malipo haya makubwa, anasema wabashiri sabirin Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hao wana sifa kutokana na Allah, watu waliosubiri. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Yaqulu Said ibn Jubair, maana rahma amanatun min al'adhab, wana kusalimika na adhabu watu hao waliosubiri. Ndugu zangu Waislamu, kufiliwa ni kuzito, lakini subra ni nzuri zaidi kwa waliofiliwa na waliofiliwa na watoto wao, wao wana malipo makubwa zaidi. Waliofiliwa na watoto wao wowote, aidha ni katika janga lile au jingine, hao wana malipo makubwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhraj al-Imam an-Nasa'i fi sunani min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ma qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma min muslimain yamutu lahuma thalathatun min alwalad lam yablughu alhinth illa adkhalahum Allah wa abawayhim aljanna bifadli rahmatihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna waislamu wawili ambao wanafiliwa na watoto wao watatu ambao hawajabaleghe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza wao na wazazi wao peponi kwa fadhili za rahma yake. Yaqul rawi alhadith yakununa fi babin min abwabil janna, watoto hao watakuwa wamesimama katika mlango wa peponi. Fayuqalu lahum udkhulul janna, wataambiwa ingieni peponi. Fayaqulun hatta yajia abawana, hatuingii mpaka waje wazazi wetu. Fayuqalu lahum udkhulul jannata antum wa abawakum bifadli rahmatillah, ingieni peponi na wazazi wenu kwa fadhili za rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhraj al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ayyuma imra'atin مات لها ثلاثة من الولد كانوا حجابا من النار. قالت امرأة واثنان يا رسول الله؟ قال واثنان. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mwanamke yoyote aliyefiliwa na watoto wake watatu, hao wanakuwa ni kizuizi chake cha moto. Mwanamke mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu alulama imma Ummu Hani au Aisha radhiallahu anha, akamuuliza Mtume, akamwambia Mtume wathnani ya Rasulullah, na watoto wawili pia ya Rasulullah. Mtume akasema wathnan, na watoto wawili pia wanakuwa ni kizuizi chake na moto. Wa akhraj al-Imam an-Nasa'i fi sunanihi an Abdullah ibn Amr qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna Allah la yarda li'abdihi al-mu'min idha dhahaba bi safihi min ahli al-ard thumma sabara wahtasaba duna bithawabin duna al-janna. Inna Allah la yarda li'abdihi al-mu'min idha dhahaba bi safihi min ahli al-ard فصبر واحتسب بثواب دون الجنة. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema Allah subhanahu wa ta'ala hamridhii mja wake Muislamu anapomchukua mpenzi wake katika watu wa ardhini halafu akasubiri na kutarajia thawabu kwa Allah, haridhii malipo yoyote Allah isipokuwa pepo kwa mja wake huyu aliyesubiri. Kwa ndugu zangu Waislamu, malipo ni makubwa kwa wenye kusubiri wakipata msiba wowote. Malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa, lakini waliofiliwa na watoto wao malipo yao ni makubwa zaidi. Jambo la pili, wanatakiwa wafanye istirjaa kwa kusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Kwa hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu anha qalat ma min muslimin tusibuhu musiba fayaqulu ma amarahu Allah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha illa akhlafa lahu Allahu khairan minha. Hakuna muislamu yoyote anayepata msiba halafu akasema hivi alivyoamrisha Allah kusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, kisha akaongezea dua hii Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anampa badali bora kuliko ile. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kuna alama za husnul khatima, alama za mwisho mzuri kwa Muislamu. Muislamu anapokufa kwa moja ya alama hizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anambashiria pepo. Sheikh Al-Albani rahimahullah fi ahkamil janaiz ametaja alama nyingi za mwisho mzuri kwa Muislamu, akamalizia alama ya 18, almautu ala al-amali salih, ni kufa mtu juu ya amali njema. Hii ni alama nzuri, hii ni kuonesha mwisho mzuri wa Muislamu huyu kwamba amekufa katika amali njema, na ndiyo lililotokea kwa wale mahujaji wale walikufa baada ya kutoka Arafa na kupitia Muzdalifa wakielekea Jamarat, pale ndiyo mauti yalipowajia. Hii ni kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewabashiria pepo kwa vile wamekufa katika amali njema na ibada kubwa hii ya haji. Rawa al-Imamu Ahmad fi musnadihi an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam man qala la ilaha illa Allah ibtigha'a wajhi Allah khutima lahu biha dakhala al-janna ومن صام يوما ابتغاء وجه الله ختم له بها دخل الجنة ومن تصدق بصدقة ابتغاء وجه الله ختم له بها دخل الجنة. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema mwenye kusema la ilaha illa Allah kwa ajili ya kutaka uso wa Allah akaishiliziwa na amali hiyo ataingia peponi. Na mwenye kufunga siku kwa ajili ya kutaka uso wa Allah akaishiliziwa kwa saumu hiyo ataingia peponi. Na mwenye kutoa sadaka kwa ajili ya kutaka uso wa Allah akaishiliziwa na amali hiyo ataingia peponi. Hadithi hii maulama wanasema almautu ala alamali salih ni katika alama za husni alkhatima kwa mtu huyu. Kwa ndugu zangu Waislamu, watu tunatakiwa tufanye bidii tufe katika amali njema, tusife katika maasiya. Mtu utakufa ni mwimbaji, mtu utakufa ni mchezaji mziki. Ni janga kubwa ndugu zangu Waislamu, ni masikitiko makubwa kwa baadhi ya Waislamu wanaoimba na kupenda miziki na kupenda mambo ya maasiya. Almautu ala alamali salih min alamati husni alkhatima, kufa katika amali njema. Kwa hiyo kila Muislamu ajitahidi na amuombe Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni kufa kama walivyokufa mahujaji wa mwaka huu. Fanasalu al-Maula subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. اللهم اجعل الدنيا أكبر همنا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعله الوارث منا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد.